Likitajwa jina Miriam Odemba, nadhani kwa haraka haraka watu wengi itagonga kichwa kwamba ni Miss Ibra huyu bwana, mrembo na mlimbwende kabisa ambaye Tanzania imekuwa ikijivunia na amekuwa katika vigezo vikubwa zaidi vya wanamitindo, lakini pia vya watu maarufu na mashuhuri nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ambaye kwa sasa pia amekuwa akiishi nje ya taifa la Tanzania. Miriam Odemba anasema amejizolea maarufu sana baada ya ile kiki ya kutaka kutoka ama kudate na Ibra wa Konde Music Worldwide, ambaye yeye alimkataa kabisa kwamba atabaki kama dada yake, anamsupport kama dada mtu, lakini yeye alikuwa anasema hakuna cha udada wala nini, ni mapenzi yaliyopo kati yao, ni mapenzi ambayo yeye amekuwa akiamini kwamba yeye na Ibra wa Konde Music Worldwide amekuwa kwenye mahusiano. Sasa leo kaibuka na jambo jipya ambalo nadhani hata wewe unaweza ukashangaa kwamba kuna kipindi alimtukana kabisa Harmonize na kuandika mambo mengi sana, lakini leo hii huwezi amini ndiye anayembebea, anayemkingia kifua, ndiye ambaye amekuwa akimsimamia na kumfichia mambo kadha wa kadha, kwamba saizi ukimgusa Harmonize inatakiwa ugusane na yeye kwanza moja kwa moja ndio umguse Harmonize. So ni kama kavalia njuga kabisa kwamba yeye ndiye anaweza kawa ni mwenye nafasi kubwa sana ya kuzungumzia maisha yake. Sasa ameshare moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa na wengi wamestaajabu. Tunafahamu kwamba amekuwa na utofauti kidogo na Gigy Money, lakini pia na Masha Love, ambao kutokana na kipindi ambacho yeye mwenyewe amejizatiti kwamba anaingia kwenye muziki, aliachia nyimbo yake ambayo ni kama muundo wa singeli, ambayo hii moja kwa moja imeonyesha dhahiri kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo yanaendana, wewe unauza wapi na mimi nikanunue, maudhui yapo kwenye upande wa wimbo wa Gigy Money, lakini pia maudhui haya haya yapo kwenye upande wa wimbo wa Miriam Odemba ambao ni singeli pia vile vile. Lakini katika moja ya interviews ambazo alifanyiwa awali alisema kwamba Gigy Money aliiba idea yake, aliiba maneno yake kwa sababu ni maneno ambayo kiuhalisia yeye alimsikilizisha wimbo Masha Love, na Masha Love yuko karibu na Gigy Money, na alienda kumwomba dancers ambao wangeapia kwenye video ya hiyo ambayo yeye ameizungumzia wimbo huo. Anasema sasa Masha Love kwa kuwa yupo karibu na Gigy Money akampa idea Gigy Money kwamba Miriam Odemba ameimba kipande hiki, Gigy Money akaamua apite nacho. Kwa hiyo akamlaumu Gigy Money pamoja na Masha Love kwamba amemuibia idea yake. Gigy Money alipohojiwa alisema yeye ni dada yake yule na amemzidi sana, kwa hapendi kubishana na watu wazima, isipokuwa tu akapimwa akili kama yuko sambamba ama yuko vema kabisa kubishana ama kutoleana maneno na watoto wadogo kama yeye. Masha Love yeye mwenyewe pia akasema ni kama mama yake kabisa, hapendi kumzungumzia, anamheshimu kupita kawaida. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Miriam Odemba naye akaona aha, ngoja alipuke, kaandika ujumbe mzito kabisa ambao huu sasa nausoma kama ulivyo na utajua kumbe kweli vijana wanajua kuchamba. Nikinukuu anasema hakuna vita nimewahi kushindwa tangu nizaliwe. Muulize yule kaka au muulize bosi wako. Ukisikia Mtanzania na msanii au moda wa Kiswahili na kishua anayejua kuwakanda vizuri wa Tanzania wenye viranga ndo mimi. Kama kuna TV kwenu lazima unanijua, ndo mimi hapa, nipo mpaka maktaba ya taifa. Hili nataka kukuambia wewe Msambwanda FC na wewe Matiti FC, mimi sijaribiwi. Anasema ukianzisha vita hakikisha una makombola ya kutosha, maana mimi silaha zangu sio kama zile mlizozizoea. Silaha zangu zinaweza kufunga vimidomo vyenu. Kumradhi. Anasema silaha zangu sio kama zile mlizozizoea, mimi silaha zangu ni zile zinaweza kufunga vimidomo vyenu mpaka kizazi. Nitie miguu yote kwenye vita na wewe utie miguu, labda sio mimi. Unayejifanya umefyatuka akili, hapa ndo umekutana na mimi, data zimezimika kabisa. Anasema mimi ni mtoto wako mimi mtoto wako wa kunizaa. Alisikika mlevi mmoja na kijeba mmoja hivi aka Matiti FC. By the way, siwezi kuzaa Matiti FC. Mimi nina mtoto wangu wa kumzaa, ni mrembo haswa ambaye kwenye ukoo wenu hajawahi kutokea na hawezi kutokea period. Haya, kigwegwe dawa Kigwegwe dawa yako Wema, akaweka hashtag Wema, akaandika hivyo. Watu wengi sana wameshuka kwenye zile comment kwamba oh, kumbe nawe unajua kuchamba. Wengine wakacheka eti nimecheka ma TTFC, wengine wakasema eti hajai kushinda vita yoyote, na mambo kadha wa kadha. So ni maneno mengi sana ambayo yamezungumzwa hapo chini, lakini hii inakuja ama inafuatia ule ule ubishani wa nyimbo. Hawa watu wote bahati mbaya ni kwamba si watunzi wa nyimbo, wote wamenunua na wote wameandikiwa. Gigy Money aliweka kabisa kwamba mimi nimeweka pesa, nimemlipa mtu aniandikie wimbo, alafu mwisho wa siku mtu anakuja kuniambia nimemuibia, kitu ambacho kiuhalisia si kizuri hata kidogo, na wala siwezi kukinyamazia kimya hata chembe. Ni kitu ambacho amekiweka wazi kabisa Gigy Money kwamba akae kwa kutulia, aangalie, asipende kutafuta kiki na mambo kama hayo. Huku yeye mwenyewe pia dada yao mwenyewe sasa mkubwa ambaye ndiye Miriam Odemba, na yeye anasema wakae kwa kutulia kwa sababu hawatomweza, na yeye hakuna vita yoyote ambayo amewahi kuishindwa. Kiuhalisia, moja kati ya vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma tunatakiwa kujihakikishia na kufahamu ni kwamba Miriam Odemba amejulikana na anafahamika vema kabisa kwenye upande wa mitindo. Anajulikana vizuri kabisa kwamba ni model, lakini pia ni mwanamitindo maarufu kabisa nchini Tanzania ambaye ameitangaza vema Tanzania katika maeneo tofauti tofauti ya ndani na nje ya mipaka ya Afrika, lakini pia amekuwa maarufu zaidi katika nchi za Ufaransa na mpaka sasa ameamua kuweka makazi huko. Ni watu ambao zamani walikuwa wakitajwa wana mitindo wakubwa kutokea nchini Tanzania, basi Miriam Odemba huwezi ukalikosa jina hilo. Lakini tangu ameingia kwenye muziki kidogo ni kama anaanza kupoteza baadhi ya watu ambao waliamini katika kazi yake, kwa sababu wanadai wao walimuheshimu yeye kama yeye, lakini pia waliheshimu vitu alivyokuwa akivifanya. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinakuja kumpotezea ama kumshushia heshima ni kubishana na watu kama kina Gigy Money, lakini pia tangu ameingia kwenye muziki wa Bongo Flava na yeye ameamua kujichanganya moja kwa moja na hawa watu ambao kiuhalisia wamekuwa wakienda na upepo huo. Tunafahamu kwamba saizi Bongo Flava imekuwa na nguvu sana na inaendeshwa sana na kiki. Sasa huenda yeye mwenyewe ameamua kupita na kiki hizo ili mradi tu aweze kupita na upepo wa Bongo Flava, kwa sababu wanaamini kwamba unapozungumziwa zaidi ndipo unapoweza kupata nafasi kubwa zaidi ya kuwa na uwezo wa kufuatiliwa. Japo kwa kiwango kikubwa wenye Bongo Flava yao na wao wanasema hatutaki kiki, hatuhitaji kiki, kwa sababu kama ni kiki hizo sisi zilishafanyika muda mrefu. What we want is the good music, kitu ambacho kila mmoja anaweza kakitamani na kakifurahia. Of course ni muziki mzuri. Twende mbele turudi nyuma, muziki mzuri ni silaha ya kila kitu. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako, usisahau kusubscribe na kutana on notification, kwa sababu Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Share na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia tufuate.